Simba imerudi kwenye ile hali ambayo mashabiki na wanachama walikuwa wanapenda Simba iwe.
Ehe,
Ukiangalia ile Simba ya Sven Vandenbroeck ilikuwa Simba bora sana, ambayo ilikuwa nzuri kwenye kushambulia, wanakushambulia kwa haraka sana, wanakulazimisha ufanye makosa hata wakati ambao unajiona kama una defense nzuri. Walikuwa wanakuforce ufanye makosa wayatumie kukufunga. Wakati ule ule pia ni kipindi ambacho Simba ikiwa haina mpira, ikipoteza mpira, wamekuwa haraka sana kuutafuta mpira. Ndio kipindi ambacho mashabiki wakawa wanaifurahia sana Simba. Baada ya pale akaja Gomez, Simba ikaanza kuyumba yumba, ikawa ile reaction ikapotea kwa wachezaji kuanzia kwenye umiliki wa mpira, wakiwa na mpira, wakiwa pia hawana mpira, unaona nguvu ya kutafuta mpira na kukaa nao ikawa imepotea. Amekuja Pablo, ndo timu ikawa kama imeharibika kabisa. Yaani sasa hauoni kama Simba inacheza kwenye system gani. Amekuja Suleiman Matola, ameiachiwa timu. Simba imerudi kwenye zile zama za Sven. Yaani Simba ikiwa na mpira inakuwa hatari, ikiwa haina mpira pia inakuwa hatari.
Hatari.
Ni namna ambavyo Suleiman Matola ameitengeneza Simba. Naamini kwamba ni uwezo ambao alikuwa nao, lakini alikuwa anashindwa kuonesha kwa sababu alikuwa ni kocha msaidizi. Unajua unapokuwa kocha msaidizi hauwezi kuwa na nguvu ya kupanga kikosi, na hata kama utakuwa na mawazo yako ambayo utayatoa kwenda kwa kocha mkuu, yanaweza akafanyiwa kazi au yasifanyiwe kazi, kwa sababu bado wewe ni kocha msaidizi na unavotoa mawazo sio lazima kocha mkuu ayakubali. Maanake akiyakataa pia itakuwa sawa tu, kwa sababu wewe kazi yako ni kumshauri kocha mkuu. Lakini ukimwona namna ambavyo amejaribu kufanya mabadiliko kwenye kikosi, kumekuwa na faida kubwa sana.